Mimi ni Aaron Mdungu kutoka ndani ya Romi TV. Leo tuko na Vika 7.
Vitu ya kukumbusha Sir Alex Ferguson pamoja na baadhi ya wazee pale Manchester United. Kwa hiyo kuja kusema uongozi wa Yanga umefanikiwa, yes, umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tunaona amechukua hizo back to back mara tatu, lakini pia makombe ya FA ambayo wako nayo kabatini kwao. Lakini pia ukija Yanga alikuwa na struggle sana kwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Tunaona amefika kwanza fainali ya kombe la shirikisho ni uongozi wa Engineer Hersi Said. Tunaona wamefika robo finali klabu bingwa barani Afrika na anacheza na timu kubwa ambayo tayari imekwisha kuchukua taji hilo ambayo ni Mamelodi Sundowns, na Mamelodi wenyewe wakaitika wakasema yes, hapa tumekutana na mpinzani halisi wa mashindano haya, kwa sababu moto ambao alipelekewa ni moto wenyewe. Lakini msimu huu tunaona ameishia hatua ya makundi, licha ya kwamba Yanga wamefanikiwa, lakini Yanga iliyofanikiwa inaendelea kushuka siku hadi siku. Yanga iliyoishia fainali kwa maana mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, ndio Yanga hiyo hiyo inakuja kuishia robo fainali klabu bingwa barani Afrika msimu uliofuata, na Yanga hiyo hiyo ndio iliyokuja kuishia hatua ya makundi msimu huu ambao ndio umefuata, kwa maana misimu mitatu anaendelea kudrop. Yes, tutawapa kongole, lakini kuna sehemu pia wanafeli. Leo hii nembo ya wananchi inaharibiwa, tena sio kuharibiwa tu kwetu sisi hapa Tanzania, inaharibiwa duniani, kwa maana kesi ya back to back kwenda FIFA zinaendelea kuharibu ile nembo ya klabu ya wananchi, kitu ambacho wananchi pia hawakiangalii hicho. Leo hii utazungumzia watu kama kina Gael Bigirimana, utazungumzia watu kama Magic, utazungumzia wachezaji wengi, wimbi kubwa la wachezaji ambao wamepita kwa wananchi, wamepita FIFA kwa ajili ya kesi dhidi ya wananchi. Leo hii utazungumza zilianzia mbali, kuanzia kwa Bernard Morrison ambaye na yeye bado alishinda. Kwa hiyo bado Yanga nembo yao wanaweza wakasema inaendelea kufanya vizuri na wanamtetea rais wake kwamba dhambi zake wanazibeba wao, lakini wanashindwa kujua nembo yao huko duniani kwenye upande wa soka la dunia inaendelea kuharibika.
Vika 7. Hii ni Riomi TV. Bwana, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tunakwambia ili ndio chaka la burudani zote za kimichezo kutoka kona mbalimbali. Ukitaka hapa nyumbani tunakuletea, ukitaka kimataifa na pia tunakuletea. Mimi ni Alan Kiruka, wengi hupenda kuniita kama Watu Ndege. Kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment na like. Kama umesubscribe tena mwanangu, pia subscribe na unaona pia subscribe. Mambo yao yote chini. Sign out. Bye bye.